Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Nasherehekea tu wewe. Siku tano mfu nasherehekea tu. Tano nyingi, huwezi geuze chapati. Utaona.
Alio ni mvua ama ni jasho?
Ah, hii mvua unajua wao walisema kwamba wao na mvua ni kulwa na doto. Wao na mvua ni kulwa. Sasa Yanga tumekuja na miamvuli leo.
Kuhusu ya mvua.
Ah, walisema mvua na wao ni kulwa na doto. Tumekuja na mwamvuli wanaume leo.
Kwamba mvua imewasaliti.
Sijui. Waongeze 2000 ziwe 7.
Maana mkaanza moja ikaishia yani mkasawazisha, lakini pressure yako ilikuwaje pale kwenye mchezo baada ya kusawazisha goli la
Mimi nina pressure na timu hii kaka. Yaani nina pressure na Yanga. Hawa Tanga wairukaruka. Sisi tulikuwa tunajua haya marage ya taifa tu. Wewe ngoja endelee kurukaruka. Tuliwatazama Tanga vizuri. Tukasema hawa watajaa kwenye mfumo. Sasa leo sisi tumekuja kwenye mechi hii. Alafu tungefungwa na Makolo. Tungewadhalilisha mno CAF. Yaani CAF waitambue Yanga kama timu 10 bora barani Afrika tumo. Tuje tusumbuliwe na Makolo. Sasa leo tumetuma ujumbe. Kapigwa 5 huyu bado shosti yake Disemba 2.
Nani huyo?
Huyu ana shosti yake walirukaruka hapa.
Yake nani?
Wakacheza cheza mdako hapa. Wakacheza cheza mdako hapa.
Mwarabu?
Wanajijua na shosti yake wakacheza cheza mdako hapa. Sasa huyu kala 5 bado shosti yake.
Shosti yake nani huyo?
Tabulele la.
Inaonekana kwamba inaonekana mtani umerudisha magoli mara 2012, 11 mlifunga goli 5, ndio mwaka huu umekuja kulipa kisasi.
Anajijua shosti yake.
Kwa kweli ni faraja gani ambayo umeipata zaidi?
Mimi ndugu yangu wallahi wa billahi. Nilikuja hapa nilikuwa najua zinafika 10.
Unafikiri
Nilijua zitafika 10 kwa sababu mimi nilikuwa najua hawa hawana timu. Na bahati mbaya kabisa yule kijana wa Morogoro amekimbia sindano leo. Ameandikiwa sindano kutwa mara 3, kakimbia hospitali kaja kuchukua sindano hapa zangu 5. T T T T T T. Kijana wa Morogoro amewambia wenzake.
Kwa maana kutuambia kwamba Aishi Salum hujaelewa kabisa uwezo wake na ndio maana amefungwa 5. Hujaelewa kabisa uwezo wa Aishi ndio maana unasema kwamba amekimbia sindano.
Alikuwa na sindano kaandikiwa dozi Mloganzila. Amekimbia amekuja huku. Kakutana na mikuki huku mitano. Hoi mjana Morogoro. Alafu niwaambie ndugu zangu, kuna kijana wao mmoja alisema, bana wewe kelele bana wewe. Kuna kijana wao mmoja alisema, oh, kocha wao anakuja kwenye mechi zetu kutuchunguza. Nikasema huyu Kelagabao hajui kitu. Uwezo wake wa kuona mbali ni mdogo mno. Niwaambie siri leo, niwape siri. Kocha wetu Master Gamondi alikuwa anakuja kwenye zile mechi, kuna mchezaji wetu tunamfuatilia.
Kwamba mchezaji wenu wa Simba.
Kuna mchezaji wetu sijui. Kuna player wetu mmoja tunamfuatilia tuone ana fit kwenye mfumo wetu. Ndio maana kocha akawa anakuja. Hasa yule haelewi, anajua anafuatiliwa yeye, kumbe sisi tunamfuatilia mtu wetu.
Kwamba dirisha dogo.
Kwa hiyo nataka kumuiba mchezaji.
Januari hapo. Sasa kocha anatuambia kwenye mechi 3 na leo anaweza shughuli. Maana 5 wamehusika wote hizi. Wamehusika wote 5 hizi.
ALLY Kamwe, unafikiri kwamba Young Africans wana haja ya kupata striker mwingine? Magoli ni mengi.
Huyu wewe mkomijia gani huyu? Yaani timu inampiga mtu 5 unafanya striker.
Bana sio
Tena sio 5, Hamsa umenisaidia ndugu yangu.
kiufupi, sio tano, tuna kiwango kikubwa zaidi maonyesha kipindi cha pili.
Eh bwana, ndugu zanguni, nimewaambia party ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Tunaendelea. Yaani party rasmi inaanza Jumatatu, Jumanne, ra! Ra! Ra!
Mimi hapa, mimi naitwa Ibrahim, namshukuru Mungu. Mimi niseme tu jambo, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Majirani!